Kitu kilichoko kule kuhubiriwa si kitu kila siku, na kule kusikiliza si kitu, lakini na neno jioni ya leo kitu kinaitwa ufahamu.
What is there? Being preached to every day is nothing. And listening every day is nothing. But I have the topic this evening, understanding.
Ufahamu,
Understanding.
ufahamu, neno ufahamu.
The word, the know-how.
Kuhubiriwa miaka yote si kitu,
Being preached to all the years is nothing.
kila jioni, kila Jumatano, kila Jumapili, lakini usipojaliwa ufahamu, neno inaitwa ufahamu,
Every evening, Wednesday, Thursday, Sundays. If you are not enabled the know-how, the topic, the know-how,
bado hutaokoka.
you won't still be saved.
Tayasikia, lakini anatembea juu, yanaenda, bado unabaki wewe yule tu, kama vile maji yanateremka mtoni.
You listen to them, but they're just above you. You will still remain the same in nature. As the water is flowing down the stream,
Tena humo ndani kuna jiwe ukalikanyaga, tateleza uanguke,
again, in there, there's a stone. When you step on it, it slips off, then you fall down.
na maji yanapita,
And the water is passing down.
lakini ukakanyaga bila utaratibu unaanguka.
But should you step without any order, you'll fall down on that stone.
Utashangaa na jiwe hili liko ndani ya maji hili, na maji yanapita juu yake kwa kasi tu, lakini bado lina utelezi.
Then you'll be surprised this stone is in the water. And the water is flowing every day here. But it's still slipping off.
Ndio weza kuwa humu injili inapita kila siku,
That's why you may be here, the gospel is passing over you every time.
lakini usipojaliwa ufahamu
But if you're not enabled the know-how,
bado hutatakasika, hutaokoka, utakuwa wewe yule kila siku tu.
you won't still not be saved. You'll still be the same.
Paulo siku moja alishinda na watu kuwahubiria tangu asubuhi mpaka jioni.
Paul one day preached to people the whole day.
Wachache wakaokoka, wengi wao wakaingia mashindano
A few were saved. And many get to arguments.
tangu asubuhi mpaka jioni.
From morning to late evening.
Tangu asubuhi mpaka jioni Paulo anahubiri na watu tu, wamemtembelea nyumbani mwake aliyokuwa amekodisha.
From morning to evening, Paul was preaching to people. They had visited him.
Kutoka asubuhi mpaka jioni ananena tu habari za Bwana Yesu na za Mungu aliye juu, habari za manabii na habari za Bwana Yesu, za ufalme wa mbinguni na habari za manabii walioyanena ya Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni.
From morning to evening speaking about the Lord Jesus and about God in heaven, about the prophets and about the Lord Jesus and the kingdom of heaven and about the prophets, what they spoke of God from morning to late evening.
Tena wengi wao hawakuokoka,
Again, many were not saved because they were not enabled the know-how.
maana hawakujaliwa fahamu. Wanasikia lakini ufahamu walikosa.
They listened but no know-how in them.
Wakaanza vita tena kugombana.
They started fighting again.
Ndio Paulo akakumbuka, sishangae na haya maneno yalinenwa tangu nabii Isaya kwamba enenda kwa watu hao ukawaambie, kusikia mtasikia, lakini kufahamu hamtafahamu.
Then Paul remembered, I'm not surprised with you people. They were spoken from the prophet Isaiah that go to these people and tell them, you will hearken truly, but you won't have their know-how with you.
Kuona mtaona, lakini kupambanua hamtapambanua, maana mioyo imepumbaa, masikio yameingiwa na utafiti.
You will see, but to perceive, you won't perceive, because your heart is astonished and the ears are full of scrutiny.